Uzima wetu, kwako kuna fahari yetu, kwako kuna majibu yetu, kwako kuna amani ya mioyo yetu. Ni wewe Yesu tunakuinamia jioni ya leo. Yeah. Oh, Yesu. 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 Wewe ni rafiki yetu wa karibu Yesu. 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 Wewe ni mpenzi wa mioyo yetu Yesu.
Thank you, Jesus.
Yesu. Yesu. Hakuna kama wewe Bwana.
Yes, Lord. Yes, Lord. Jina lako Bwana,
Jina lako lapita majina yote.
majina.
Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe Bwana. Jina lako, jina lako, majina. Tuna ushahidi kwamba hakuna kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe Bwana. Bwana, jina lako, jina lako linapita, linapita. Hey, jina lako limeinuliwa juu sana, hakuna kama wewe Bwana. Hakuna. Eh, Bwana, eh, Bwana. Jina lako, jina lako, jina lako Bwana. Ndio Bwana, tunakiri kwa vinywa vyetu, hakuna kama wewe. Mfalme wa utukufu ni wewe, Mtakatifu wa Israeli ni wewe Bwana, hayupo mfano wako.
Tunakupenda Yesu, tunakuabudu kwa mioyo yetu yote, tunakuabudu jioni ya leo, tunakuabudu Mfalme wa wafalme. Vinywa vyetu vinakiri kwamba wewe ndiwe Mfalme wa wafalme.
Yes, Lord.
Vinywa vyetu vinakiri kwamba wewe ndiwe Bwana wa mabwana.
Yes, Lord.
Vinywa vyetu vinakiri kwamba wewe ndiwe Mungu mkuu. Hatuna jina jingine zaidi ya kwa mwamba wa miamba uliyefufuka kutoka kwa wafu.
Oh, yes, Lord.
Ni wewe, ni wewe.
Jesus.
Kaburi halikuweza kukushika Yesu. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah.
Hebu inua sauti yako pamoja nasi, mshukuru Mungu kwa kinywa chako tena jioni ya leo. Inua tu sauti yako, omba mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, mfalme wa wafalme, na ni nani aliye kama wewe, Mungu mwenye rehema? Asante kwa ajili ya watoto wako uliowaita na kuwakusanya jioni ya leo, na asante kwa ajili ya wale watusikiao dunia nzima. Asante kwa sababu unalituma neno lako asubuhi jioni hii na wala halitakurudia bure. Tunakuabudu Mungu wetu, tunakuadhimisha mfalme wa wafalme. Asante kwa sababu ni wewe umetulinda tangu alfajiri hata sasa. Ni kweli tumepita katikati ya maji mengi, wala hatukugharikishwa. Tumepita katikati ya moto, wala hatukuteketea. Neema yako ya ajabu imekuwa pamoja nasi. Ni wewe peke yako utuokoae, ni wewe umetushika na mkono wako ulio hodari. Baba, ninaomba ulibariki kanisa lako jioni ya leo, nasi tunaomba rehema ikiwa tumekutenda dhambi. Damu ya Yesu Kristo itufunike, huruma yako ikae pamoja nasi, damu yako ya thamani ikitunenea mema kinyume cha mabaya yote. Mwokozi wa ulimwengu, tunawaombea wagonjwa walioko mahospitalini na majumbani, wale waliolazwa hospitali, waliolala majumbani mwao, wanaoisikia sauti hii jioni ya leo. Baba, ninaomba damu ya Yesu Kristo iliyojaa uhai wa Mungu mwenyewe ikapate kuwafunika pale kwenye vile vitanda. Wengine wako mahututi, wengine wako ICU, wengine hawawezi kusikia wala hawawezi kunena, lakini pumzi ya uhai yuko ndani yao. Baba, ninasimama katika damu ya Yesu, naweka pingamizi la haki la mauti na kifo ndani yao. Asante kwa sababu wewe ni Mungu uko hai na njia za kutoka mautini zina wewe peke yako. Ninawataja kwa majina yako, e Bwana, watoto wako hawa wote kwa majina yao, waliolala katika maumivu makubwa ya miili yao, walio na ukoma, walio na kansa, walio na uvimbe, walio na operation, wanaoumwa mahali mahali, kila mtu kwa majina yake. Baba, ninavunja roho za mauti kwa damu ya Yesu. Naiombea mikono ya madaktari na hao manesi wanaowahudumia na wahudumu wote wanaowasaidia, ninawafunika na damu ya Yesu. Naziombea na hizo dawa na kuziponya kwa damu ya Yesu Kristo. Roho ya mauti toka, achia jivue, toka, achia jivue, achia watu hawa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mwokozi wa ulimwengu, ninawafunika watoto wako na damu ya thamani, ninakusihi uonekane juu yao. Baba, tunasimama kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunakataa ajali zote za barabarani, ajali za angani na majini, kila kusudi la adui, kila mamlaka za giza, kila manguvu ya giza na mauti, mapepo ya kila namna yaliyojipanga barabarani na mahali mahali kuleta ajali. Wakati wa mwisho wa mwaka, taarifa mbaya za misiba kwenye nyumba na familia zetu tunazikataa kwa damu ya Yesu. Tunakataa maroho ya mauti, tunavunja manguvu ya giza na laana za kila namna. Mungu wa majeshi, ninakusihi uwalinde watoto wako wanaosafiri, uhimidiwe, maana hakuna mfupa utakaovunjika wala hakuna unywele utakaodondoka chini. Uwalinde, uwatunze, uwafunike na damu yako ya thamani. Baba yangu wa mbinguni, ninakusihi ukapate kuangalia watoto wako. Leo ni siku ya 38 katika mfululizo wa siku 40 za maombi. Ninaomba e Bwana ukapate kuonekana na kuwaonekania watoto wako, ukasikie maombi pote duniani wanayoomba. Ninawaombea ndugu zetu walioko ughaibuni, wale ambao e Bwana wako katika nchi na mataifa mbalimbali na wametawanyika mahali mahali. Baba, ninawaombea, Ninawatamka na kuwataja kwa majina yao kwenye madhabahu hii. Wengine hawajapata makaratasi, hawajapata vibali vya makazi na kufanya kazi. Ninawaombea kwa majina yao. Ninasimama kinyume na roho ya aibu na fedheha, kila maroho ya kuchelewesha yanayoshikilia haki yao, manguvu ya giza na maroho ya mauti tunayavunja kwa damu ya Yesu. Baba, ninawafunika na kuwaombea. Ulimbariki Isaka, ukambariki katika nchi ya ugeni. Ulimbariki Yakobo katika nyumba ya Labani. Ulimbariki Yusufu katika nchi ya ugeni huko Misri. Uliwabariki Waisraeli waliposimama na kukaa Egypti. Jehova, na hao walioko ughaibuni ninawaombea, uwabariki katika hizo nchi. Baba, ukawapiganie. Ninasimama kinyume na kila hofu, kila vita vilivyopangwa juu yao, maroho ya kichawi na kiganga yanayofuatilia maisha yao. Baba, ninawaombea, uwabariki katika nchi hiyo ya ugeni, uwafanye kuwa vichwa na wala sio mkia. Ile baraka ya Isaka ya kipimo kimoja kwa 100, kama ulivyombariki Isaka kule Gerari, uwabariki watoto wako huko ughaibuni. Nimewaombea, nimewatamka kwa majina yao na kuwabariki kutoka madhabahu hii. Ee Bwana, ukawatendee kwa ukarimu, ukawabariki na watoto wao waliowazaa katika hizo nchi za kigeni, uwafanye kuwa baraka, uwafanye kuwa vichwa na wala sio mkia. Ulibariki kanisa lako pote duniani na uwabariki watoto wako waisikiao sauti hii jioni ya leo. Asante Mungu wetu, maana utatenda kwa ajili ya utukufu wa jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wote waseme amen kwa makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Mungu awabariki sana praise team, na mimi naomba mketi katika uwepo wa Mungu wetu. Mabibi na mabwana, ninayo heshima kubwa kuwakaribisha sana ninyi nyote katika ibada hii ya masifu ya jioni. Hii ni ibada ya masifu ya jioni inayoletwa kwenu kutoka katika usharika wa Kijitonyama, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Hebu tusalimiane tena kwa kupungiana mikono. Bwana asifiwe. Alafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Ninayo heshima kubwa kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya jioni ya leo, ninyi mlioko hapa, lakini wale wanaotufuatilia kwa njia ya TV na kwa njia ya radio na mahali mahali pote duniani. Na ninayo heshima kubwa kutangaza matangazo machache kabla ya kuwaletea ujumbe wa neno la Bwana. Kwanza kabisa, leo ni siku ya 38 miongoni mwa siku 40 za maombi yetu ya mafungo na kuomba, na ikimpendeza Bwana tutaadhimisha ibada ya na kuhitimisha ibada hii ya mafungo siku ya Ijumaa, kesho kutwa Ijumaa. Kesho ni Alhamisi, leo Jumatano, kesho Alhamisi, alafu Ijumaa. Ijumaa ya tarehe 20 au Ijumaa ya kesho kutwa, na tutakuwa na ibada moja itakayoanza jioni. Asubuhi kutakuwa na ibada ya Morning Glory kama kawaida, alafu jioni saa 12 kamili jioni kutakuwa na ibada maalum kabisa, ibada ambayo itakuwa na chakula cha Bwana, ibada ambayo itakuwa na sadaka maalum ya kumshukuru Mungu katika mafungo haya ya siku 40. Kwa hiyo ninakuomba sana tafadhali uweze kuhudhuria na uweze kushiriki pamoja nasi. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Ndiyo. Kwa hiyo ninakukaribisha sana katika ibada hiyo. Tunategemea kuwa na zaidi ya wachungaji 20 ambao tutashirikiana pamoja nao. Pamoja na mambo mengine, tutapata nafasi ya kuombea safari kwa wale wanaosafiri kwenda mikoani, lakini pia wachungaji watapata nafasi ya kutoa baraka kwa kuweka mikono juu ya watu mbalimbali ambao watahitaji kupokea baraka za Christmas na mwaka mpya. Tunatazamia kuwa na ugeni mkubwa kutoka mataifa mbalimbali, lakini pia tunatazamia kuwa na wageni wengi kutoka mikoani na wakazi wa hapa Dar es Salaam. Naomba uwahi. Bwana asifiwe, na uweze kushirikiana pamoja nasi. Kwanza ninatumia fursa hii kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya watu wengi ambao wameendelea kutoa zawadi ya Christmas na mwaka mpya ya t-shirt za neno letu la kinabii. Naendelea kutangaza kwamba t-shirt bado zipo kwa ajili ya watu wazima pamoja na watoto. T-shirt hizi zimeandaliwa na kanisa na t-shirt hizi ni mali ya kanisa na tumeziombea, na ni moja ya sadaka katika kanisa, na wameandaa wazee wa kanisa kwa namna ambavyo Roho Mtakatifu aliwashuhudia. Kwa hiyo neno hili kuu la kinabii limekuwa baraka sana katika mioyo yetu, na tunatazamia kuona watu wengi zaidi wakivaa siku ile ya maadhimisho ya Ijumaa, lakini pia mpaka kwenye ibada ya tarehe 31 ya mwezi wa 12 ambako tutakuwa na mkesha mkubwa sana hapa wa ibada ya usiku wa mwaka mpya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ninatumia fursa hii pia kuwashukuru wale ambao niliwaomba kwa ajili ya watu wa mitambo pamoja na mitambo pamoja na watu wanaoturushia kupitia kwenye TEHAMA, wanaorusha ibada hii na kuhakikisha inakuwepo kwenye Upendo TV, na wale wa mitambo wanaorusha kwenye Upendo TV, Radio Upendo, wanaorusha kwenye TV online, na wapiga picha wanaotumia kamera zetu. Natumia fursa hii kuwashukuru sana ndugu zetu wa Minnesota. Hata asubuhi hii niliongea na ndugu yetu na rafiki yetu, lakini pia na mwanangu Ignas, na ametupelekea pia t-shirt kutoka kule Minnesota. Lakini nawashukuru watu wa Arizona, Minnesota USA, Arizona USA, Washington DC huko Marekani USA, Dallas Texas Marekani, Saudi Arabia, Yemeni, South Africa, Uingereza, Qatar, India, Japani, China, Italia, Ufaransa, Norway, Iowa huko Marekani pamoja na California Marekani. Tungewapigia makofi mengi sana wapendwa hawa ambao kwa kweli wamesikia kuguswa na kutuma t-shirt zao, lakini pia pamoja na ndugu zetu wengine wa kule Kentucky pamoja na Houston huko Marekani. Lakini nitumie fursa hii pia kushukuru kwa namna ya kipekee wale wa Tanzania na watu wa ibada ya masifu ya asubuhi na masifu ya jioni na Watanzania wengine ambao wametusaidia t-shirt za Praise Team. Naomba mkitoka chagua size yako unayotaka pale nje. Uhakika upo. Hebu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Ukitoka hapa dada, ukitoka hapa na hasa wewe dada Bonge, ukitoka hapa hakikisha umeenda kupata size yako pale haraka kabla size ya mabonge hayajaisha. Kwa hiyo hakikisha watu wote Praise Team mwende mkachague size zenu. Bwana amewatendea kwa ukarimu. Kwa hivyo nawashukuru sana watu wote ambao wameendelea kufadhili Praise Team na kutoa zawadi ya mwaka mpya na Christmas. Na mimi nataka niwaambie kazi yenu ni njema na ni ya baraka. Haleluya. Na watu wengi wanabarikiwa na huduma yenu. Usiogope kabisa, Naftali, maana wewe si mdogo hata kidogo. My God, my Lord. Gempigia Bwana makofi mengi. Haleluya. Ninayo heshima kubwa sana kutambua uwepo wa watumishi wa Mungu walioko katikati yetu, lakini pia tuna mchungaji Aila, sijui amekaa wapi, anaweza akatupungia mkono. Yule pale mchungaji. Mungu akubariki sana mchungaji. Makofi mengi kwa ajili ya mchungaji Aila, karibu sana katika ibada hii. Tumsifu Yesu Kristo. Kristu. Kwa hiyo ninawakaribisha wote wale walioko ughaibuni, na nimepata ushirikiano mkubwa sana wa watu walioko ughaibuni. Kwa kweli Mungu awabariki sana, na ninapokea kwa moyo wa shukrani sana. Hallelujah. Okay. Tafadhali sana naomba nikukaribishe katika darasa la jioni hii tena siku hii ya Jumatano. Tumebakiza Alhamisi na Ijumaa ambayo itakuwa na maadhimisho. Okay. Good evening class. How are you? This is the School of Healing from Kijitonyama Lutheran Parish, na ninawakaribisha sana katika shule ya uponyaji. Tafadhali chukua dayari yako pamoja na Biblia na ufungue pamoja nami kitabu cha Mwanzo, ule mlango wa 22 mstari wa kwanza mpaka wa 19. Kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 22 mstari wa kwanza mpaka wa 19. Nataka kusoma hapo katika hicho kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 22, acha nisome mstari wa kwanza mpaka wa 19.
Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa liseme amen kubwa. Biblia inasema hivi: ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, "E Ibrahimu." Naye akasema, mimi hapa. Akasema, mchukue mwanao, mwanao wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda. Kaeni hapa ninyi pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Kaeni ninyi hapa pamoja na punda. Kuna watu wengine waache na punda katika safari yako, wengine waache na ng'ombe. Kaeni ninyi hapa pamoja na punda. Kaeni hapa ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Basi Ibrahimu akazitoa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatoa moto na kisu mkononi mwake. Wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja, wakafika mahali pale walipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyoosha mkono wake akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa najua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwana wako wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka kuteketezwa badala ya mwanawe. Ibrahimu akapaita mahali pale Yehova Yire, kwa maana kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, naam mwanao wa pekee, katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki malango ya adui zako, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umeitii sauti yangu. Basi Ibrahimu akawarudia vijana wake. Basi Ibrahimu akawarudia vijana wake, wakaenda zao pamoja mpaka Beersheba. Ibrahimu akakaa huko Beersheba. Amen. Fungua tena pamoja nami kitabu cha Injili ya Mathayo mlango wa 26. Injili ya Mathayo, neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu cha Injili ya Mathayo mlango wa 26 mstari wa 36 mpaka wa 48. Injili ya Yesu Kristo kama alivyoandika Mathayo mtakatifu, ule mlango wa 26 mstari wa 36 mpaka wa 48. Injili ya Mathayo mtakatifu Mlango wa 26 mstari wa 36 mpaka ule wa 48. Mathayo mlango wa 36 mstari wa mlango wa 26, I'm sorry, Mathayo 26 36 mpaka 48. Na Biblia inasema hivi: Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Gethsemane. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa. Kituo cha kwanza, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wawili wa Zebedayo, yaani akamchukua Petro, Yohana na Yakobo. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Kisha mstari wa 39, akaendelea mbele kidogo. Kwenye injili nyingine zimeandika akaendelea mbele kidogo kama mtupo wa jiwe. Mtupo wa jiwe wa mwanakijiji ni kama kilomita 1. Akawaacha tena Petro na Yohana na Yakobo, mstari wa 39, akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke nisipokunywa, lakini mapenzi yako yatimizwe. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito. Akawaacha tena akaenda akaomba mara ya tatu akisema maneno yale yale. Kisha akawajia wanafunzi wake akawaambia, laleni sasa mpumzike, tazama saa inakaribia, na mwana wa Adamu anatiwa katika mikono ya wenye dhambi. Ondokeni, twendeni zetuni. Tazama yule anayenisaliti amekaribia. Amen. Na tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi, mfalme wa utukufu, Baba, katika jina la Yesu, uhimidiwe kwa ajili ya jioni ya leo, na asante kwa ajili ya watu wako wanaotusikia dunia nzima. Umeinua madhabahu hii na mahali hapa, e Bwana, ukaifanya kuwa madhabahu ya kufikia mataifa yote duniani. Neno lako linapopita popote pale likalete uponyaji. Asante maana umeapa kwa nafsi yako ukinena waziwazi, kama roho yako ishivyo na kama wewe Baba ukaavyo milele na utukufu wako daima, ya kwamba neno lako halitakurudia bure, lakini litatimiza na makusudi yake. Hivyo ninakusihi ukapate kunyesha mvua ya baraka katikati yetu, useme na kanisa lako waziwazi, katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Pigie tena Bwana makofi mengi. Haleluya. Wapendwa mabibi na mabwana, ninayo heshima kubwa sana tena jioni ya leo kuendelea na mafundisho yetu, na tunazungumza juu ya neno kuu ambalo lipo katika kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu, ule mlango wa kwanza mstari wa 37. Biblia inasema, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Na katika kufanya ufafanuzi na uchambuzi kindakindaki wa hilo neno, tumepata nafasi ya kuwa na kichwa kinachosema Start your impossible. Start your impossible. Anza kufanya yale mambo yaliyoshindikana kwako. Anza kufanya yale mambo yaliyoshindikana kwako kwa miaka mingi. 2020, start your impossible.
Na tumekuwa na filosofia au wazo la kifalsafa linalosema we are called to be architects. We are called to be architects of the future, not its victim. Tumeitwa kuwa wabunifu na wasarifu wa hatima zetu, na kamwe hatujaitwa kuwa wahanga au waathirika au majeraha au majeruhi wa hatima zetu. Tumeitwa kuwa wabunifu na sio wahanga. Tumeitwa kuwa ma-architect, na tumezungumza sana juu ya kuwa architect na mambo ambayo tunayo na michoro na maono na vision mbalimbali tulizonazo. Kwa muktadha huo, jana tulipata nafasi ya kuzungumza juu ya chagua watu wa kwenda nao, na asubuhi tumezungumza kidogo juu ya muombolezaji mkuu maishani mwako, mtu ambaye anakaa katika kukufariji. Na Yesu Kristo alipofika aliwatoa wale waliokuwa na maombolezo makuu katikati ya nyumba ya mkuu wa sinagogi ili aweze kumfufua kijana aliyekuwa amekufa. Asubuhi nilipata nafasi ya kuzungumza na tukaangalia case study ya mume wake Hana aliyekuwa anaitwa Elkana, ambaye alikuwa anamfariji Hana tu kwamba wewe baki kuwa na utasa, haina shida, mimi ninakupenda, mimi ninakujali, just relax, just relax, just relax. Na tukawa na idea ya kwamba kazi ya misaada, watu wanaopenda kufarijiwa na kutulizwa na kujaliwa na kusaidiwa, misaada mingine ni misaada inayopofusha fikra. Ukumbuke ya kwamba Elkana alikuwa akimwambia Hana, relax, usiogope, mimi ninakufaa kuliko watoto 10. Lakini kiukweli Elkana alikuwa anamsababishia Hana afe na utasa, na alikuwa anazuia uwezo wa Hana wa kuzaa. Lakini Hana alipoachana na Elkana, akamwacha hekaluni, akamuondoa kwenye maono yake ya kuzaa, akaenda hekaluni peke yake, akaenda kuomba mbele za Mungu kwa machozi, ilimsaidia akampata Samueli. Na tuliangalia watu wawili main character katika maisha yako ni wale wanaokufariji na waombolezaji wakuu wanaokupa vimsaada msaada ambavyo vinakusababisha usitumie akili yako to the maximum. Na nikazungumza nikasema hata Afrika tumeathiriwa na misaada ya Ulaya, na kazi ya misaada ni kuondoa uwezo wako kufikiri. Mtu akishakupa msaada, akakusaidia, akahakikisha unapata kila kitu, amekufanya kuwa mlemavu wa kudumu bila hata kukupa wheelchair, mlemavu wa kutosha wa kutokufikiri. Lakini mtu ambaye amekunyima msaada anakupa nafasi ya kufikiri, na mtu anayekupa nafasi ya kufikiri unazaa Samueli wako na unapata na wadogo zake wengine watano wa Samueli. Pigie Bwana makofi mengi, haleluya. Kama ningeambiwa nifanye tathmini ya vipindi vizuri katika nchi na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kipindi hiki. Kama ningeambiwa nifanye tathmini ya kutoa kipindi kizuri sana kwa Wamarekani na hasa Black American, ningesema ni kipindi cha Trump. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Ndiyo, habembelezi, anasema wazi, I don't like black. Clear. Na hii inawasaidia black kufikiri. Hivi tuko pamoja hapa? Clear. I don't like black. I don't like black. Sitaki black. Wazi. Afichi. Uzuri ndio huu hapa. Sasa kama mablack yako pale yalikuwa yanategemea kula American burger, lazima yaanze kutafuta matembele ya huku kwao, yajue kwamba hapa kama tupo lazima tufikiri to the maximum. Na mimi juzi nimetoka huko, nimeacha black wanakuwa black wanakuwa watu wanaoweza kufikiri, black thinkers. Hakuna kitu kibaya kama kukaa na mtu anayekupetapeta, mtu anayekubembeleza bembeleza. Hata juzi nilikuwa nawahubiria wale wa Black America kule Washington DC, kule Minnesota, Columbus, Ohio. Most of them wanasema tumemiss Obama so much. Nikamwambia keep quiet. Na mnyamaze, mtulie kimya. Wakati huu ndio wakati mzuri, kwa sababu Watu wanapenda too much relaxation. Watu wanataka kurelax zaidi kuliko kutumia brain zao. Na Hana alikuwa anakaa na Elkana. Elkana ni kumwambia, don't worry my dear, I love you so much. For what? Unanilavu kiasi cha mimi kutokupata mtoto? Niishi na ugumba mpaka nife bila mtoto? Hana akamwacha muombolezaji mkuu ndani ya nyumba, akatangulia hekaluni kwa sababu alipigwa jicho la simango na mke mwenza anaitwa Penina. Ndio maana Biblia inasema ombeni adui zenu, tena waombeni wale wanaowaudhi, maana wamebeba baraka za kwenu. Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Mtu anayekusaidia kufikiri ni wa maana sana, usimchukie. Lakini mtu pia anayekubembeleza tu unakaa kwenye comfortable zone. Acha mke wa Potifa akusingizie kesi, uende magereza ambako utakutana na mtumwa wa nyumba ya mfalme atakayekupeleka ikulu, kuliko kukaa na mke wa Potifa na kunywa chip, na kunywa juisi na kula chipsi mayai ambazo it is nothing. Safari yako inahitaji watu wa kukupeleka, na hakuna usafiri rahisi kuliko wa maadui zako. Wao ni mwendo kasi, ni fast jet ya kukupeleka pale ambako unapaswa kwenda. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Waliokuwa na kinyongo na mpone kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Kwa hiyo tulisema Elkana alikuwa ni muombolezaji mkuu na alikuwa akimwambia Hana abaki kwenye hali ile ile. Unajua mtu anayekuambia tu, anayekupetipeti, anataka ubaki pale pale. Lakini sisi wengine tulishazibuka, hatuna huo mpango wa kubaki pale. Tuna safari, tuna mahali tunaenda na lazima tuende. Hatuhesabu maadui tulionao. Kwetu maadui ni akiba, maadui ni fursa, maadui ni mpango mzima. Hey, haleluya. Wanaweza wakaamua kujiuzulu au wakaendelea kutupushi kuendelea mbele, lakini kazi yao, kazi ya maadui, wanatuvusha na tutaendelea kuvuka kama ishivyo Kristo. Hakuna adui ya kwako ambaye atakuangamiza. Hajawahi. Kazi ya adui ni kukufosi haraka iwezekanavyo ufikie kwenye baraka zako. Ndio kazi ya adui ulionayo. Na namsikitikia kweli, kama angelijua kwamba ameajiriwa kwa ajili ya kukufikisha kwenye baraka zako, angejiuzulu hata leo jioni. Anakazana kuhakikisha anakumaliza, hakumalizi, anakuongeza. Anahakikisha, anakazana akifikiri anakufuta, hakufuti, anakuandika sawasawa. Anakazana akihakikisha kwamba anakuzima, hakuzimi, anahakikisha ya kwamba sauti yako itafika mbali mahali ambako hukuwahi kufika. My God, my Lord. Anakuondoa katikati ya watu akifikiri hawa watu kumbe anakuondoa kwenye grade fulani, anakusogeza kukaa pamoja na wakuu. Anakuondoa gengeni, anakuondoa kijiweni, anakupeleka kwenda kukaa na wafalme. Hiyo ndio kazi ya kwake. My God, my Lord. Pigie Bwana vigelegele vya shangwe na sifa. Haleluya. Kama Penina angejua nikimchokoza Hana atanizalia madume manne na wasichana wawili, watoto sita, alafu atamzaa Samueli atakayeandika katiba ya kwanza, atakayemweka wakfu mfalme wa kwanza wa Israeli, Samueli atakayekuwa tishio. Angekuwa anampikia kila siku Hana, angekuwa anampikia Hana uji wa lishe na kuhakikisha anambeba mgongoni kumbembeleza ili apumbae asiende kutafuta haki yake. Kazi ya adui ni kukupeleka kuhakikisha unamzalia mara sita. My God, my Lord, my God, my Lord. Na mimi nataka niwaambie, ninawaona watu hapa ambao mnawatesi, wanahangaika na wewe, wameandika kwenye diary yao, huko kwenye wallet yao, wamekuweka kwenye mioyo yao. Asubuhi wakifika ofisini, kitu cha kwanza wamekuandika kwenye meza hapo na kalamu nyekundu. My, my, my. Wanakuvusha kwenda kwenye mataifa mengine. Kuna mahali ambako wanakupeleka. Na mimi nataka nikuambie, kama Hana alizaa watoto sita kwa msukumo wa Penina, nataka nikuambie, na adui yako utampigia. My God. Kama ni karama ni mara sita, ni Samueli na wadogo zake. Hivi kuna watu wanaonielewa hapa? Hebu punga mkono pamoja nami, piga kelele, sema Samueli na wadogo zake. Lazima adui zako waone Samueli wako na wadogo zake.
Hautaitwa mgumba tena, hautaitwa tasa tena, hautakaa kwenye hali ile ile tena. Wangapi wanasema lazima nimwache Elikana, lazima niende kwenye nyumba ya Bwana? Pigie Jehova makofi ya shangwe, haleluya. Hayo niliongea asubuhi, lakini jioni ya leo tuna kichwa kingine kidogo ambacho tunazungumza juu ya chagua watu wa kwenda nao. Chagua watu wa kwenda nao. Usiende na Sara Moria kumchinja Isaka. Usiende na Sara Moria kumchinja Isaka. Hebu niwekee bango, ninataka kutafsiri nini hapa naposema usiende na Sara Moria kumchinja Isaka. Kuna bango liko pale ya kwamba usiende na watu ambao hawana future. Unaenda na kupanga mambo ya future wakati binafsi hauna watu. Huyo mtu ambaye unaenda naye hana mpango wa kuwa na future. Kuna bango fulani lenye picha niliwapa, sio? Mnaweza kusoma hapa. Hii inaitwa future successors. Nasema hivi, never plan a future with people who have no future plans. Usihangaike kupanga na kufikiri na watu ambao kuzungumzia au kutembea na safari ya hatima pamoja na watu ambao hawana mpango na future au hatima. Never plan a future. Never plan. Usijaribu kupanga hatima na mtu au watu ambao kwa kweli hawana mpango wa hatima. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Can you read class? 1, 2, 3. Never. Again. Tena. Yes. Never. Awe mume wako, never. Awe mpenzi wako, mke wako, never. Awe kindakindaki, never. Awe shosti, never. How to start your impossible. Namna gani unaweza kufanya yale mambo yasiyowezekana. Usithubutu kuondoka na Sara na unaenda kumchinja Isaka. Una kisu, una moto, una kuni. Unamwambia Sara, Mungu amesema nami, mimi Ibrahim. Sara umezaa na miaka karibu 90. Mimi mtoto wangu huyu amezaliwa nikiwa na miaka 100. Lakini aishivyo Mungu wa Israeli, rika pas. Tunaenda Moria. Tafadhali uchukue, ukumbuke kesho asubuhi tuna safari. Chukua kisu, chukua na kuni na moto. Sara, Mungu wangu ni Mungu aishiye. Yule aliyesema utazaa ukiwa kikongwe, amesema tumpeleke mtoto twende tukamtoe sadaka. Na mimi ninakuomba tafadhali twende pamoja, maana ninamwamini Mungu. Hata mimi nikifa nitakwenda mbinguni, nitakwenda kumkuta mwanangu. Uangalie namna Sara angemchakaza Ibrahim vibaya mno. Haujawahi kuona ngumi za ridhaa ya kulipwa zingeonekana za mara ya kwanza kati ya bibi na babu vikongwe, na ingekuwa ni wangevunja rekodi kuliko Muhammad Ali na kuliko Mike Tyson wa Marekani. Namna ambavyo huyo bibi angeleta varangati la ajabu, lakini ni plani ya Mungu, ni future ya ulimwengu. Tumeitwa kuwa architect of our future. Wewe ni architect wa future yako, na Ibrahim ni major architect wa future ya dunia. Major architect. Takuja kuzungumza hapa juu ya watu ambao ni major architect, lakini Ibrahim ni major architect wa blessing za dunia.
Na dunia inabarikiwa through Ibrahim. Tunapozungumza juu ya baraka za Ibrahim, tunazungumza juu ya yeye kama major architect aliyechora mchoro wa baraka za dunia, Ibrahim. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Are we together? Na Biblia ninayosoma inaniambia Mungu akamjaribu Ibrahimu akamwambia, tafadhali nenda kamtoe mwanao Isaka katika mlima Moria. Na shangaa hii hekima ya ajabu. Ibrahimu akaamka asubuhi, akabeba kisu na moto na kuni, akabeba na vijana, akaondoka nao. Akaenda mpaka mahali fulani pa mwendo wa siku nzima, siku tatu, akawaacha vijana, akawaambia sisi tunaenda kule mlimani kwenda kuomba. Kile nilichosema ya kwamba usiende, au napozungumza juu ya chagua watu wa kwenda nao. Katika nyumba ya Ibrahim, Sara ndiye alikuwa main character. Na kama tungekuwa wafundishaji wazuri wa somo la ndoa, anasema hakikisha unamshirikisha mwenzio kila kitu. Na Ibrahim baba wa imani alipaswa kumshirikisha Sara kwa sababu ya kiapo cha ndoa walichokuwa nacho. Lakini kwa sababu ya architect, mchoro wa dunia uko mikononi mwa Ibrahim. Lakini kwa sababu ya uzito wa kitovu cha Sara na mtoto wake Isaka, lakini pia Sara hana future plan. Yeye anajua nilikuwa tasa, nimepata mtoto, aoe, azae. Full stop. Habari ya Ibrahim kuwa baraka kati ya dunia na habari ya kwamba mtoto anakuja kuzaa taifa la Israeli sio business ya Sara. Sara anajua nimeondoa kisirani. Ibrahim haangalii kuondoa kisirani. Ibrahim anaangalia future ya dunia. Ana mchoro wa taifa la Israel, architect, a major architect of Israel. Ibrahim, a major architect of wa baraka duniani. Ibrahim aliyebeba msarifu na msanifu wa baraka za dunia. Ibrahim ana mchoro, architect ana mchoro. Sara hana mchoro. Sara anajua nimeondoa kisirani, nimemtia adabu mke mwenza Hajiri, nimemtimua hana adabu na mtoto wake nimewaondoa kisirani. Wakuu walikuwa nafikiri watarithi hapa, nimewaondoa. Ananichezea, mimi ndio mwenye nyumba, yule alikuwa kijakazi tu, nimemuondoa kwa upe. Aliamini shoga, aliamini nitakuja kuzaa, nimezaa dume. Yeye mwanae oya, na hawakuondoka na kitu, hakuna farasi, hakuna chochote, gudulia la maji. Only that. Wameondoka na chupa ya maji, hakuna dhahabu, hakuna chochote, hakuna mashamba, hakuna nini. Nakwambia nimemkalia rohoni shoga, nimemkalia rohoni yule mwanaume. Nimemkalia rohoni, nione hivi hivi mimi ndio manka. Mwingine kasingiziwa, mwingine photocopy, mimi ndio huyo anakwambia. Nikiingia ni naye, nikitoka ni naye, nimekaba penalti mpaka nimefunga magoli, nimemuondoa. Hebu punga mkono wako pamoja nami. That is Sarah. Huyo ndio Sara. Na amemuondoa mtoto mwingine wa kiume kwa sababu tu ya shamba kihamba. Tafia ni manka wa Machame huko Nkwarungu. Halo. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Kwa sababu ya mashamba. Sasa ashafanya jitihada zote hizo na akili yako iko hapo, akili yake iko hapo. Ghafla anakuja Ibrahimu, anavutavuta videvu vyake. My dear, na neno nataka nikushirikishe. Sijui hata nianze wapi babangu. Twende kwanza shopping mall.
Hakuna lugha utakayomwambia Sara aelewe kwenda kumchinja mtoto wake. Hiyo kitu hakuna. Sentensi moja tu ya kibwagizo ambayo angeweza kumwambia Ibrahimu, najua hila yako, mmepanga na Hajiri mnuulie mwanangu, kwa wewe una mtoto wako. Wachinje wote wawili. Wana kumchinja mmoja, Hajiri huyo, Hajiri huyo, Hajiri. Unajua my dear wife, ni Mungu amesema. Mungu kasema. Wajinga ndio hao utakawaambia. Mungu kasema, Hajiri kasema. Huyu Hajiri huyu. Hata nikisikia yeye Hajiri, mimi najua huyu Hajiri. Umue mwanangu abaki wa kwake. Hivi nakuingia akilini wewe? Ni rahisi kiasi hicho? Hebu nirudie bango lile la never plan. Hallelujah. Usije uka never plan a future with people who have no future plans. Never. Na pale juu ameweka title Future Successors. Never plan. Never plan a future with people who have no future. Kama ni hawa jamaa hapo wamekoti, sijui hata majina, watajijua wenyewe. Lakini natuzungumza hapa kama major architect wenu jioni ya leo. Nataka niwaambie kwamba angalia sana watu unaokwenda nao. Kwa hiyo kwenye nyumba Ibrahimu akafanya separation. Now when you talk about Abraham blessings, Ibrahim blessings, baraka za Ibrahim, lazima ufuatilie password uone how to start your impossible. Ibrahimu anaenda anamwacha Sara, hamwambii hata kumuinform kwa sababu ya varangati ambalo lingetokea. Anamwacha nyumbani, anachagua watu wa kwenda nao. Anafika mahali njiani, anaona hawa vijana wako karibu na mama yao, nikienda nao mpaka mlimani watakuwa vijana. Biblia haiwataji wako wangapi, lakini walikuwa ni vijana kadhaa, na mtoto wake naye Isaka ni kijana. Watakwenda kunichangia, nitapiga kipigo cha mbwa na cha muuaji, kwa sababu nitakapoanza kubeba mabisu na kamba hawa hawatanielewa. Wanajua tulivyosota na mke wangu kupata huyu mtoto, na unajua siku zote hakuna mama mwenye, kuna baba mwenye nyumba, kuna mama mwenye nyumba. Kwa hiyo Sara amewekeza kwenye mioyo ya hawa vijana, lakini pia ataonekana ni madara, ni muuaji. Hawezi, wale vijana hawawezi kuamini juu ya Mungu wa Ibrahim na habari ya kuchinja mtu. Hiyo kitu haiwezi kuingia ndani ya wale vijana. Ibrahimu akaenda nao, akafika mahali akawaacha na punda, akamwambia kaeni hapa pamoja na punda. Kwa hiyo 2020, if you want to start your impossible, wengine waache wakae na punda. Haujawaacha kabisa kabisa, wabaki na punda, wewe uendelee mbele. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Ndio, waambie nyie bakini hapa na punda, sijawaacha. Hivi kuna watu wanaonielewa hapa hata kidogo? Akamwambia ninyi mtabaki hapa na punda, lakini mimi nitakwenda pamoja na kijana. Wakaondoka pamoja na kijana, wakafika kule walikofika Moria, wakaenda wakatengeneza madhabahu, alafu ndipo akachukua kisu anataka kumchinja mwanawe. Mungu akamwambia Ibrahimu, imani yako ni kubwa, nimeiona, huna haja ya kumuua mtoto. Lakini akaona mwanakondoo, akatoa sadaka kuteketezwa. Na Mungu akamwambia, sasa utafanyika baraka kati ya mataifa ya dunia. Tangu leo na tangu sasa mataifa yote duniani watabarikiwa. Na taifa la Israeli likatokea hapo, na ikaandikwa, na ndivyo ilivyo mpaka kesho. Amelaaniwa yule mtu amlaanie Israeli, na amebarikiwa yule mtu ambarikie Israeli. Mission accomplished. Hallelujah. Future ya dunia, future ya baraka ya dunia ni Ibrahimu. Lakini plani aliyofanya yale ambayo ni impossible, baraka ya dunia, alisimama akawaacha vijana ili aweze kutimiza mambo ambayo amekusudia. Ngoja nikwambie, kuna watu ambao wakifahamu jambo la kwako ni wakorofi kuliko Sara. Yaani watapambana na wewe mwanzo mwisho. Na mtu mmoja alisema hivi, if you show your success, the more you show your success, the more you increase your enemy in order to destroy you. Namna unavyoongeza mafanikio yako na kumuonyesha enemy wako au mtu asiyekuwa na future, na unaamini ya kwamba ana future, au ukamwambia mtu asiyekuwa sahihi, umeongeza nguvu ya upinzani wa kudestroy. Twende taratibu, hebu jadili pamoja nami na ufikiri pamoja nami. Kama Sara angejua, iko wapi Israeli leo? Ziko wapi ahadi za Mungu leo? Iko wapi Biblia leo? Uko wapi wokovu leo? Liko wapi kanisa leo? Iko wapi future? Mchoro alikuwa nao Ibrahim, Sara angeuchana mchoro mapema. Na kuna watu ambao wamechora alafu wakamuonyesha Sara, na Sara amekusaidia kuchachana vipande na akamaliza akaunywa na maji akaumeza, kwa sababu tu umekaa ukifikiria kwamba huyu naye nikimshirikisha tutakwenda pamoja. Dream, vision, ndoto na maono ni ya kwako. Usije ukababaishwa na mtu anayetaka kujua ndoto yako na anayejaribu kuhangaika na wewe. Even kwenye organization kuna watu ambao hawana future plan, na usihangaike kushare nao juu ya future. Na watu ambao wako hivyo kwenye maisha yao hawana future plan, they don't have, hawana. Lakini wasikuzuie wewe mwenye future plan kuendelea mbele. Kitu ambacho nataka nikuambie, Ibrahimu hakuvunja ndoa yake na Sara, alimheshimu kama mke wake, lakini alijua hii ngoma ni zero kwenye future plan. Sasa kuna wanawake hapa ambao wana future plan, lakini wameolewa na wanaume ambao ni zero. Hawana future plan hawa wanaume. Wana ndevu kama za kambale, lakini hawana future plan. Na hawana huo mpango wa kuwa na future plan. Na usije ukajilaumu ukasema hii ndoa yangu mimi, mbona mume wangu hana future plan? Hata Ibrahimu alikuwa na tatizo hilo hilo. Mkifika mtaenda kufarijiana, farijianeni kwa maneno hayo huko mbinguni. Na yeye alikuwa na tatizo hilo hilo. Ana maono, ana ndoto, hata hakuna namna ya kuyaingiza kwenye moyo wa Sara. Never, hayawezi kupenya. Wewe unalalamika mume wako. Tena bahati nzuri una mume mzuri, hata anakupelekeaga mafuta ya kwenda shamba. Mshukuru Mungu. Nenda kwenye plani yako. Hapa sifundishi juu ya separation. Ibrahimu hakuwahi kumwacha Sara, lakini tu alitumia ile hekima ambayo haikuwahi kuzuia destiny yake, haikuwahi kuzuia future yake. Na bado wakakaa kwenye bedroom moja na wakakaa kama baba na mama na wakafa mpaka wakazikana. Lakini kuna mtu mmoja ananiambia, mimi nataka kuachana na mke wangu, naenda kwanza, hasa sio wanaume sana sana wanawake. Nataka kuondoka, mwanaume huyu simuelewi, mimi nataka kwenda kuanza maisha yangu. Mtu mmoja akaniaga. Nilikuwa mchungaji wa Kariokoo that time. Ananiambia mimi navunja ndoa, naenda kuanza maisha ya kivyangu vyangu. Nikamwambia kwani huko unakokwenda kukaa, wewe si utakaa kwenye nyumba si utakaa na kwenye kitanda si utakula ugali si utakula na ndizi ndio, si utakunywa na maji ndio, si utakaa hapa Dar es Salaam kwenye malaria au hata nje ya Dar es Salaam ndio. Nikamwambia kwani huyo mume wako unayemwacha ambaye mna nyumba, mna kitanda, mna ugali, na huko unakokwenda unaenda kufanya nini cha ziada? Nitakuwa nimekaa naye mbali tu, manake ananiletea yani ananizingua. Nilimwambia jambo moja, na hata leo labda anaweza akawa ananisikia. Nikamwambia utamwacha mume wako kweli, utaenda ukifikiri kwamba anakuzingua, lakini utazinguka daima. Kwa sababu kinachokusababisha umwache huyu mwanaume hapa ndani, ufikiri unaenda kuanza maisha ya kwako, ni nini ambacho umeshindwa kukifanya ukiwa hapa, na ni nini utakachokiweza kukifanya ukiwa mbali na hapa? Ni shahidi mpaka kesho. Alikuja akaniambia, mchungaji, uliniambia nimezunguka na begi we.
Mpaka leo. Nikamwambia you did nothing. Huo ni ujinga mkubwa. Na watu wengi wanakimbilia kwenye separation haraka mno. Wanafikiri kuseparate ni dawa. Sio dawa. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Kuna mama mmoja ambaye ninamheshimu kwenye maisha yangu yote. Na acha nitoe ushuhuda wake. Nilienda juzi nilipokwenda Washington DC. Na bahati nzuri wakatoka, wao wanakaa New York. Wakadrive 5 hours kutoka New York kuja Washington DC na watoto wake. Walinikaribisha nyumbani kwao kule New York. Sikuweza kwenda kwa sababu ya ratiba yangu. Kwa hiyo wakanifuata mahali nilipokuwa nalala na familia. Na tukapata nafasi ya kuwa na dina, lakini ya kudiscuss pamoja nao. Na wakanieleza kitu cha ajabu. Yule mama anasema mume wake ambaye na huyo baba yuko kule New York sasa hivi ameenda kwa matibabu. Na yule baba ndiye ananieleza, namwambia bwana hongera sana kwa ajili ya family. Watatu wako New York, wana watoto 7. Watatu wako New York Marekani, wawili, mmoja yuko World Bank anafanya kazi, yuko Geneva, mwingine si yuko Italia, mwingine yuko Canada. Ni an international family. Wana vijukuu vya kizungu vya rangi zote vyenye macho kama ya jua. Wakaja pale, watoto wao wengine wameolewa na wazungu, wengine wameoa wazungu. Yani an international family, kala mbalimbali unaiona, unauona uumbaji wa Mungu, unasema Mungu kaumba jamani. Kwa lovely family, familia nzuri mno. Na nikampongeza sana yule babu, naambia mzee hongera, umesaidia watoto, umewasomesha wote, wengine wana PhD, yani ni watoto wamesoma shule zinazoeleweka. Wengine wamemalizia ma university ya pale PhD zao, wengine Marekani, wengine Geneva, wengine Ujerumani, hivi, wengine Uingereza. Kwa hiyo na mimi kwa kweli napenda family nzuri na napenda vitu vizuri always. Kwa hiyo niliwaangalia nikaona hii familia ni familia nzuri, an international family, kindakindaki. Alafu saa nyingine ukiwa hapo hapo naona unapiga picha kuangalia ile ya kwako, basi unachoka. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Kwa hiyo nikazungumza nao, nikamwambia mzee hongera sana. Akaniambia usinipe mimi hongera, mwambie huyu mama hongera. Kwa bahati nzuri wanaume ni wa kweli, wakifanyaga makosa. Nikamwambia kwa nini nimpe mama hongera? Akaniambia nimerudi saa 12 kama jogoo. He? Nikamwambia ilikuwaje mzee? Akaniambia historia ni ndefu mchungaji. Huyu mama nilipomzalisha watoto 7, wakiwa watoto 7 hivi, wakiwa hata mmoja hajafika darasa la 7, tulikuwa tunakaa Dar es Salaam. Nilimwacha huyu mama, nilikamatwa hapo Magomeni na mwanamke wa Kirangi. Ananiambia nilikuwa nabebwa mgongoni. Na huyu jamaa, huyu mzee ni Mchaga. Anasema unajua tena babangu, yani unawekwa hapo mgongoni babangu, unaenda unalazwa mahali, unaogeshwa. Huku Rona namwambia unaogeshwa wewe maiti. Akaniambia sio mbali hapo Magomeni tu. Akaniambia maji yanailiki babangu, unafutwa, unakaushwa, unakauka, unaambiwa unataka nini. Yani nilikuwa nafanya kazi wakati ule bandarini, natoka bandarini, yani nikifika ninaangalia masaa, ikifika saa fulani ananipigia simu, ananiuliza baby, umeshakula mchana huu? Umepata appetite? Nilikuwa nakutakia appetite ya chakula. Lakini huyo mama akichaga, akipiga simu anaanza kuniuliza, unajua huu ni Januari kuna ada. Akasema huyu naye sijui nilikutana na kisirani hiki wapi? Kwa hiyo akaniambia mchungaji, nilikuwa nasikiaga vibaya nikifika nyumbani. Maana sipati zile huduma. Kule naitwa baby, nikifika hapa ananiita baba fulani.
Hapo nikiangalia watu wenyewe wana makamasi. Nasema mimi baba fulani wa hawa, mimi matatizo gani haya? Mpaka saa nyingine namwambia mke wangu kuna majina ulizage wenzio, kuna majina yanafurahishaga. Wewe unaulizaga. Ni wanaume nataka kuitwa baby. Baby, pampers yako namba ngapi we baby? Baby. Nikiitwa baby, baby, baby. We baby mzee wa majukumu, baby. Baby. Basi akifika nyumbani eti anataka na mke wake naye amuite baby. Mama wa Kichaga anachacharika, anazunguka hii Dar es Salaam kama bodaboda. Ana nafasi ya kuja kukuita baby. Mpaka anamwambia mke wangu, wewe unauliza ulizaga kuna majina fulani hivi watu anaitwaga saa nyingine. Wewe unauliza uliza. Ambia mama ndipo mama akanieleza akaniambia huyu mwanaume bwana akahamia huko. Akaenda kupigwa rangi kwa warangi na sadolini na kona nini na nini na nini. Lakini anakuja nyumbani, anachukua nguo za wiki nzima, anarudisha zile, wakati mwingine harudishi. Akaanza kuhama na nguo moja baada ya nyingine. Watoto wangu wanaenda shule, na beba mwingine mgongoni, mwingine tumboni, na beba matembele, naenda kuzungusha kuuza. Nazunguka kuuza. Ni mwalimu, ninafunga siku ya Jumamosi nikutembeza matembele. Matembele mengine napeleka darasani, naenda kuuzia walimu wenzangu. Nilikuwa natengeneza juisi lamba lamba. Hivyo friji yangu ni kila saa kubeba lamba lamba. Nikienda shule nimebeba madeli ya lamba lamba. Naenda zangu huko shuleni, nauza karanga za kufunga, mandazi, mafukeki, mihogo ili nisomeshe watoto. Mwanaume alikuwa na mshahara mkubwa, ulikuwa ukitoka huko alikotoka wakati wa yani akirudi nyumbani amerudi kwenye tarehe 20, hana mia. Anasubiri baada ya siku mbili tatu apokee mshahara arudi huko huko. Lakini nilimpenda kama mume wangu, nilimheshimu kama mume wangu. Akaniambia what I did, nilihamisha hisia zangu zote za upendo nikazibandika kwa watoto wangu zote. Kwa hiyo nikahamisha hisa zote, hisa zote nikaziweka kwa watoto wangu. Nikiwaangalia watoto wangu ninawapenda, ninawathamini, na nikajiapisha mtasoma mpaka mwisho wa kitabu, mpaka mwisho wa kibao palipoandikwa hamna shule tena. Kwa hiyo mchungaji, nilikuwa comfortable, nikaanza nikauza lamba lamba, nikaenda nikanunua kiwanja, tukahamia kwetu. Yeye yuko Magomeni. Tena tukahamia huko Gongo la Mboto porini. Nikaanza kufuga kuku, nikaanza kufuga nguruwe. Watoto wangu tunakaa kwenye banda la kuku mpaka usiku, tunafanya kazi huko kama wenda wazimu. Baba yao hayupo. Baby, usiende na Sara Muria. Lakini akasema nikamwacha, akaendelea na starehe zake. Nikamwambia baba, utatukuta. Wewe endelea, utatukuta. Siku nyingine akaja akamwaga, akamwambia mimi hata mtoto akifa usiseme mimi ni baba yao. Akamwambia subiri nikupe zawadi unisaidie kumpelekea mke mwenza. Huko hajazaa, anachunwa tu. Kamnunulia kanga inayoitwa nenda mwana kwenda ya kukushinda urudi. Nenda mwana kwenda yakikushinda urudi. Mzee akaendelea na maisha yake. Mama akasomesha watoto wake mpaka wakafikia kwenye level kubwa ya elimu. Mungu akawainua wale watoto. Akaniambia kwa mshahara wa mume wangu watoto wangu wangekuwa ni watoto ambao wangebweteka, kwa sababu ulikuwa ni mshahara mkubwa mno. Na kwa vile tulikuwa tunaishi kwa kipato kidogo cha matembele, watoto wangu walisoma kwa jitihada, waliongoza shule za msingi na sekondari na wakafika vyuoni na wakaendelea mbele. Kaka yangu alikuwa ni padri, Na alikuwa ametumwa na kanisa la Roman Catholic Canada, ndiye alinisaidia kumchukua mwanangu wa kwanza akamleta Ulaya. Na yule aliyefika hapa akachacharika mno, akafanya digrii ya kwanza na ya pili na ya tatu haraka, akaanza kuwaleta wadogo zake. Leo ni an international family. Hayo makofi hayatoshi, piga yanayoeleweka. Watoto wameanza kufanya kazi Ulaya, Christmas wanakuja, harusi ya mtoto wa kwanza ameoa mzungu Mkanada, ndio wanakuja nyumbani, lazima wakatafute baba yao sasa. Zunguka Magomeni, zunguka Magomeni, ndio wanakuja kumkuta mzee, namweleza habari ya ndoa, namweleza habari ya harusi. Gari iliyokuja kumchukua tu hapo hapo ameshafilisika, ashachunwa, ashakuwa mbovu. Baadaye akakuta ana msongo wa mawazo. Yeye alipunguzwa kazi, sijui alifukuzwa kazi kwa sababu ya ulevi, hana kazi. Kwa hiyo akajikuta yeye ni mume wa pili. Yaani yule mama anamiliki wanaume hao, ameoa. Kwa hiyo wakaenda wakakuta ndio chenyewe kinatumwaga gengeni kununua nyanya, kinatumwaga hapa. Baba mtu mzima, wakaenda wakabeba baba yao, wakaondoka naye, wakamwambia baba, mbona nyumbani kwetu pazuri tu. Tena tuna katika baada ya kufunga ndoa yetu Tanzania, tuna nyumba yetu nyingine iko Masaki. Baba, twende tukakae nyumbani. Mzee alipoona magari, unajua wanaume wako kama paka ikienda kwenye nyumba ya maziwa. Alipoona magari na maisha na historia na kuna safari tena ya Ulaya na Marekani, mzee anajogo. Mwisho saa 12 akaniambia, ninamheshimu mke wangu, tangu tumerudi tukaungana kwenye familia, huu ni kama mwaka wa 25 sasa tuko kama familia. Mimi nilikuja kuugua kidogo, nimekuja Marekani kwa matibabu, lakini nikiondoka hapa naenda Geneva kwa mwana. Anawajua watoto wake kwa majina na wanakokaa, utafikiri alilipa ada. I salute you mama in the name of Jesus. Wanawake mngepiga vigelegele vya shangwe, haleluya. Pigie tena Bwana makofi ya shangwe, haleluya. Biblia inasema wanawake ni jeshi kubwa. Liko wapi jeshi la Bwana jioni ya leo? Wako wapi ma-architect? My God, the major architect of the family. Ayayayayayaya. Kama kuna wanawake walioko hapa wenye mchoro wa familia, wako wapi wanawake? Wako wapi wanawake? Wako wapi wanawake wenye mchoro wa familia? Piga kelele mama, punga mkono wako. Wanawake wote wangesimama, wangepiga vigelegele vya shangwe. Ma major architect, hebu nisaidie kupiga high five kwa mama mwenzako. Mwambie mama mwingine, nenda kwa mama mwingine, mwambie I am the major architect of the family. I am a major architect. I am a major architect. A major architect of the family ni mama. Mama ndiye anaitwa mama mwenye nyumba. Wanawake wangepiga makofi ya shangwe. Wako wapi wanawake wenye future hapa? Wako wapi wanawake wenye mawazo? Pigie Jehova vigelegele. Hallelujah! Wako wapi wenye mchoro wa familia? Hebu punga mkono wako namna hii. Mama unayesema nina mchoro wa familia ya kwangu, nina mchoro wa watoto wangu, kusoma watasoma, kusonga watasonga, mbele watakwenda. Pigie Jehova vigelegele. Hallelujah! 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 Ngoja nikwambie. Kwa hiyo wakakaa pale, tukazungumza nao, tukawa na usiku mwema wa baraka. Na yule mzee ananiambia, namheshimu sana huyu mama pamoja na watoto wangu, na nikiondoka hapa naenda Geneva, nikitoka sijui napitia Canada, hii nikitoka na Nikamwambia sawa, nyumbani utaenda? Anasema mimi nyumbani nitarudi majaliwa bwana. Ngoja nikuambie mpendwa, mtu wa Mungu uliyeko hapa na mtumishi wa Bwana ambaye unanisikia jioni ya leo. Nachotaka kuzungumza hapa, nataka niseme, wakati mwingine unaweza ukawa na mtu wa karibu na wewe lakini hana future plan, never.
Asiwe kikwazo kwenye maisha yako. 2020 nenda na upako wa Ibrahimu. Wako wapi watu wanaosema naenda na upako wa Ibrahimu? Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu. Waambie naenda na upako wa Ibrahimu, naenda na baraka za Ibrahimu. Wengine watabaki wanachunga ng'ombe, wengine watabaki na punda. Usione haya. Wengine waambie bakini na punda hapa. Kama ni familia ambayo ni wanaenda kwa uzito, waambie wengine mbaki na punda. Kama ni marafiki, waambie wengine mbaki na punda. Kama ni shosti yako, mwingine abaki na punda. Lakini wewe uende kwenye ndoto na maono ambayo Jehova ameyaweka kwenye maisha yako. Hayayayayayayaya. Hebu nisaidie kupiga high five kwa watu wawili watatu. Waambie start your impossible. Start your impossible. Start your impossible. Start your impossible. Piga vigelegele, Yesu asikie. Hallelujah. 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 Nataka nikuambie, Biblia inasema Yesu alikuwa anakwenda kufanya jambo kubwa, impossible, la kuokoa dunia. Impossible. Kufa jamani. Kuiokoa dunia, kuokoa wanadamu, kupita kuzimu, kufufuka. My God, njia ya mauti. It was so impossible. Very impossible. Lakini alikuwa ni major architect of the church. Are we together? Hebu punga mkono wako pamoja nami. Amebeba mchoro mpaka wa mahubiri ya jioni ya leo na mapepo ambayo yatalipuka hapa baada ya mahubiri haya. Alikuwa na mchoro mpaka wa mchungaji Kimaro kuhubiri, mpaka Radio Upendo, mpaka KKKT Kijitonyama, mpaka dunia nzima kuhubiriwa Injili. Alikuwa amebeba mchoro. Aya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 . Usiogope mapito ambayo umepitia. Ng'ang'ana, usitupe faili la mchoro. Usitupe faili lako la mchoro. Wako wapi watu wanaosema silitupi faili la mchoro? Baki na mchoro. Hivi kuna maarchitect walioko hapa jioni ya leo? Wako wapi maarchitect hapa ambao wanaweza wakapunga mikono yao alafu mpigie Bwana makofi ya shangwe? Haleluya. Biblia ninayosoma inaniambia it was so hard time, so much impossible, impossible kuokoa dunia, kuokoa wanadamu. Shetani yuko pale na majeshi yake. Kuzimu kunatisha, kifo kinatisha. Impossible. How to start? You are impossible. Chagua watu wa kwenda nao. Biblia inasema akaondoka na wanafunzi aliwachagua 12. Yuda hapa hayupo. Yuda alikuwepo pia kwa sababu ndio wakati anakuja kumsaliti, kumtambulisha kwa maaskari. Na Yuda yuko pale amejaa shetani plus plus ndani ya moyo wake. Biblia ninayosoma inaniambia Yesu akawachagua wanafunzi 12 kama mitume. Amekaa nao miaka 3. Akaondoka nao akaenda Gethsemane. Alipofika Gethsemane, akafika hapo akawatenga vituo viwili na cha kwake kikawa cha tatu. Biblia inasema akafika akawaambia, mkae hapa ninyi muombe. 9 wale wale wajana aliowatenga kwenye nyumba ya kumfufua mtoto wa mkuu wa sinagogi. Hawa akamwambia mtakaa hapa, amvuki hapa, mwisho wenu ninyi ni hapa. Akachagua watu watatu wa kwenda nao. Akaondoka na wale watu watatu, Petro, Yakobo na Yohana. Wakafika mahali akawaambia, tena na ninyi mkae hapa. Akajitenga mwendo wa nusu kilomita, akaenda peke yake. 2020 2020 2020, chagua watu wa kwenda nao. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Chagua watu wa kwenda nao. Sababu most of people haijalishi wana ukaribu na wewe kwa kiasi gani, lakini alipojitenga na Petro na Yakobo na Yohana, akaenda akaomba. Alipoomba jasho lake linakuwa kama damu, anavuja jasho la damu kwa sababu ya stress aliyokuwa nayo na uchungu na hard time ambayo alikuwa nayo. Na yeye ana mchoro wa kanisa, ana faili la mchoro, architect, the major architect of the church, the future of church, hatima ya kanisa. Alishamwambia Petro already, wewe ndiwe Petro na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Lakini maono na ndoto haijahamia kwa Petro, bado haelewi. Alipojitenga naye, malaika wakaja wakamtia nguvu na kumfuta jasho la damu. Halafu Biblia ninayosoma inaniambia Yesu akarudi tena akawakuta wanafukuza mbu, mwingine amemkanyaga mwenzie, mwingine amemlalia mwenzake. Na aliwaambia, roho yangu ina uchungu kiasi cha kufa, ombeni mkeshe muombe pamoja nami. Aliporudi hawakuwa na ndoto. Never plan the future. Usihangaike kupanga hatima na mtu ambaye hana future, mtahangaika tu. Yaani, na ndicho kilichochelewesha maisha ya watu wengi, kujaribu kupanga, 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 kupanga. Mtapanga mpaka Yesu arudi na kukuta bado mnapanga tu. Yeye mwenyewe alimshinda Yesu, akawaacha mahali, akatimiza kusudi. Amerudi mara ya pili, wamelala. Can you imagine wakati ule ambao ni mgumu sana na ni wakati tete, ndio wakati ambao kina Petro alikuwa amelala. Biblia ninayosoma inaniambia Yesu akarudi kwa mara ya tatu akawaambia, sasa muamke muende zenu, maana mwana wa Adamu anaenda kutiwa mikononi mwa wenye dhambi. Lakini alikuwa amepata nafasi ya privacy ya kutimiza mchoro wa kuliokoa kanisa, na baadaye hali za kina Petro, emptiness ya kina Petro, emptiness ya wanafunzi, namna ambavyo hawakuwa hata na contribution ya kumsaidia kwa kitu chochote, lakini alitimiza ndoto yake. How about you? Kama umekutana na watu ambao ni wa karibu na wewe na hawana ndoto ambayo unayo, unataka ukimbilie uende porini. Yesu hakuwakimbia, hakuacha, hakuwafukuza, alienda pamoja nao, lakini hakwenda nao kila mahali. Hebu punga mkono wako pamoja nao. Kuna wakati aliwaacha kwenye mawe, kuna wakati waliachwa wakakaa na punda. Na mimi nataka nikwambie, wengine waache na interest zao. Kama una mtu ambaye kazi yake ni kupiga chips, msaidie aendelee kupata chips. Wewe endelea na maono yako ulionayo. Kama kuna mwingine ana mambo yake ajabu ajabu, mwache akiendelea nayo. Wewe songa mbele, kuna mahali atakukuta hapo mbeleni, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yesu akawaambia, tazama nilikuwa nimekufa na sasa ni hai, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Yeye ni Bwana wa mabwana. Mpaka leo mapepo yanatoroka, ndoto imewezekana, yale yaliyokuwa magumu ya my God, my Lord. Wako wapi watu ambao wanaelewa sawa sawa? Leo kanisa liko duniani, leo ulimwengu mzima, na hata na ninyi mlioko hapa mnaabudu kwa sababu kuna mtu mmoja aliyekuwa a major, a major, a major architect of the church. Ninamaliza mahubiri yangu jioni ya leo. Ninawaona watu hapa ambao wana michoro kwenye maisha yao. Haijalishi mambo ambayo umekutana nayo, lakini ile neema iliyokuwa pamoja na Yesu, na kama malaika walikuja wakamtia moyo Yesu. Mimi ni malaika wako jioni ya leo, nasema utiwe moyo kwa jina la Yesu. Sita, utiwe moyo kwa jina la Yesu. Mwinjilisti, utiwe moyo. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie utiwe moyo kwa damu ya Yesu, utiwe moyo kwa damu ya Yesu. Hautabakia pale. Kama Yesu alishinda, na wewe utashinda. Kama yeye ameinuka mshindi, na wewe utainuka mshindi. Kama yeye amekamilisha mchoro, na wewe Jamani, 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 kama Yesu alikamilisha mchoro akatimiza maono yake, na leo tunayaona, na yeye ni mchungaji. Biblia inasema alivyo mchungaji ndivyo na kondoo zake, wala ndivyo na kondoo zake walivyo. Wako wapi wanakondoo watakaoshinda kama mchungaji wao? Wako wapi hivi leo watakaoshinda kama Yesu? Biblia inasema ulimwenguni mnayo dhiki, jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Na mimi ninasimama hapa ninakutangazia ushindi kwa jina la Yesu. Nenda ukashinde kwenye nyumba yako, Nenda ukashinde kwenye familia yako, nenda ukashinde katikati ya watu wako. Wako wapi washindi, maarchitect washindi hapa? Pigia Jehova, haleluya. Kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe, acha niwatangazie ninyi wote mlioko hapa na wale mnaonisikia ya kwamba ninyi sio tu maarchitect, ni major architect of your family in the name of Jesus. You are the major. You are a major. My God, my Lord, my God, my God, my God. Wako wapi wanaosema mimi ni mkandarasi tena ni mbunifu na msarifu? Familia yako itapita kwenye mikono yako. Wako wapi wanaopokea hapo? Wanaosema ninapokea, mambo makubwa yatapita kwenye mikono yako. Kama Yesu kwenye mikono yake kanisa lilipita na likazaliwa. Nataka nikwambie wapo watu mtazaa mambo makubwa kwa jina la Yesu. Pokeeni kuzaa tena kwa jina la Yesu. Kampuni yako haitakufa, biashara yako haitakufa, mipango yako haitakufa, watoto wako hawatakufa, familia yako haitakufa, njia zako hazitasambaratika. Wako wapi wanaosema amina? Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya! Hayo makofi hayatoshi. Piga Yesu asikie. Piga, piga, piga. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu. Waambie mimi ni major architect. Waambie tena mimi ni architect. Tena waambie nina mchoro kwa hakika. Kama mchoro wa Yesu ulipita mpaka kuzimu, ulikuwa una njia za misumari ya inchi 6, ulikuwa una maumivu ya miiba, ulikuwa una aibu na kuvuliwa nguo. Mchoro ulikuwa wazi, lakini Yesu alienda pamoja nao. Na mimi nataka niwaambie, kama mchoro wa Yesu haukukwama, na wa kwako hautakwama kwa jina la Yesu Kristo. Mchoro wako hautakwama. Hebu nisaidie kupiga high five kwa watu wanne watano. Waambie mchoro wangu hautakwama. Hautakwamishwa na wachawi, hautakwamishwa na waganga, hautakwamishwa na wanichukiao, hautakwamishwa na maadui. Mchoro wako hautakwama. Mchoro wako upo pale pale. Mchoro wako utashinda kama Yesu alishinda. My God, my Lord, na wewe utashinda. Acha nikwambie ya kwamba mchoro ulikuwa una siku ya Alhamisi ya kukamatwa, ya kusalitiwa. Mchoro ulikuwa una siku ya Ijumaa ya kuvuliwa nguo, ya kupigwa mijeledi, ya kushtakiwa, ya kuaibishwa. Mchoro ulikuwa una siku ya Jumamosi ya fedheha na aibu ya familia. Lakini mchoro ulikuwa na siku ya Jumapili. Kuna wengine mna mchoro hapa. Acha nikwambie, ipo siku ya Jumapili yako kwa jina la Yesu. Ipo siku ya Jumapili yako. Nisaidie kupiga high five kwa watu wanne watano. Waambie mchoro wangu na siku ya Jumapili. Kama kuna watu ambao wamekutema mate ni vyao vyao, wamekuaibisha kivyao vyao, wamekusengenya kivyao vyao, mchoro hauishii Alhamisi. Mchoro hauishii Ijumaa. Mchoro hauishii Jumamosi. Mchoro ngoma inaenda Jumapili. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Pigie Yesu makofi asikie. Piga tena, haleluya. Ninawatangazia Jumapili yako ipo kwa jina la Yesu. Kwenye familia yako Jumapili yako ipo. Economically Jumapili yako ipo. Physically Jumapili yako ipo. Spiritually Jumapili yako ipo. Halafu sema amina. Wako wapi mameja architect hapa? Nauona mchoro wa makampuni makubwa hapa. Naona mchoro wa huduma kubwa za uimbaji hapa. Naona michoro ya wahubiri wa kimataifa. Naona michoro. Naona viwanja vilivyojaa ukihubiri. Naona ukiombea watu wakiinuka wakitembea. Ninaona watu watakaomba mpaka wafu wafufuke hapa. Naona wainjilisti wa kimataifa. Naona wachungaji wa kimataifa hapa. Ninaona michoro, naona michoro. Naona wafanyabiashara wa kimataifa wako hapa. Na waona wasomi wakubwa. Wako wapi wanaosema naona mchoro wangu upo? Naona mchoro wangu upo. Alafu mpigie Jehova vigelegele vya shangwe. Piga.
Makofi ya sadaka, piga makofi ya sadaka kwa Bwana. Haleluya! Naona mchoro wa watu hapa. Jesus, ninakuombea kwa neno la Bwana lililosema, mimi ni Mungu ninayewaleta watoto karibu na kuzalisha, nami sintaacha kuzalisha. Na mimi nataka niwaambie, hakuna atakayepata miscarriage ya maono yake hapa hata siku moja. Hamna mimba itakayotoka. Usaliti wa Yuda haukuondoa mimba ya kanisa ndani ya Yesu. Aibu na mazomeo ya Wayahudi haikuondoa mimba. Na mimi nataka niwaambie, mtajifungua salama kwenye ndoto zenu. Wale waliobeba vitu kwenye mioyo yao watafika kwenye future yao. Neno la Bwana linasema hivi, wewe unayepitia majaribu wala usiogope. Ninajua, I know the plan which I have for you. Najua mpango nilio nao, ya kwamba ni mpango wa amani, kukupa mema na matumaini katika siku zako za mwisho. Na mimi naziona siku zako za mwisho zina matumaini. Wako wapi watu wanaosema siku zangu za mwisho zina matumaini? My God, my Lord. Nione vigelegele vya maarchitect hapa. Nione shangwe na makofi ya maarchitect hapa. Hallelujah! Ninamaliza kwa kusema hivi, wanaokudharau hawakujui. Wanaokudharau hawakujui. Wanakuonaona lakini hawakujui. Wewe unatisha vibaya mno. Wewe una mchoro. Hivi kuna watu wanaonielewa hapa? Nataka nikwambie una mchoro. Yeye kama amevurugwa, lakini wewe una mchoro. Na mimi nataka nikwambie mchoro wako utakufikisha mahali ambako, my God, my Lord, Mungu akupe kuketi pamoja na wakuu. Mungu akuheshimishe hapa duniani. Mungu akufanye kuwa kichwa na wala sio mkia. Adui zako akufikishe kwenye baraka zako. Hawataharibu future yako. Yuda wako atakupeleka kwenye kiti cha enzi cha ufalme. Haleluya! Aliyekusaliti amekutengenezea heshima ya daima. Kuna watu wamesalitiwa hapa. Nataka nikwambie, aliyekusaliti amekuweka mkono wa kuume wa Mungu Mwenyezi huko mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Inua mkono wako juu. Nataka niombe na wewe pale pale ulipo. Sihitaji uje hapa. Na nikishakuombea kwenu usije hapa. Inua mkono wako juu. Nataka niombe kwa ajili yako. Rudia maneno haya pamoja nami. Sema kwa sauti kubwa, Bwana Yesu, wewe ni Mungu wetu. Umesema na moyo wangu, na mimi nimesikia neno lako. Ninaomba rehema. Kama nilitembea na watu wasio sahihi na wakanirudisha nyuma, leo nimesikia neno lako. Ninaomba rehema. Tangu sasa, acha hawa wengine wabaki nyumbani, ni akina Sara, na hawa wengine wabaki na punda, ni vijana. Lakini mimi nitaenda na ndoto na maono yangu kwa damu ya Yesu. Roho ya laana, roho la bumbuazi, wazimu na ujinga, kila roho ya uharibifu iliyokuwa inazuia hatima yangu na future yangu, roho ya hofu, psychological phobia, roho ya hofu, achia maisha yangu, toka tangu leo, toka roho ya kisirani, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mipango yangu yote iliyokuwa imeharibiwa, ninarejesha moyo wangu tena. E nafsi yangu, e nafsi yangu, e nafsi yangu, rudi rahani mwako, rudi rahani mwako, rudi rahani mwako, kwa damu ya Yesu. Baba, ninainua maono yangu na ndoto yangu na maisha yangu yako mbele yako. Tangulia kuvuka mbele zangu. Wewe ulienda na Musa, ukaenda na Yusufu, ukaenda na Daudi, ukaenda na Esta, ukaenda na Mordekai. Nenda nami Bwana, Nenda nami Jehova, kwa damu ya Yesu. Mapepo yote, roho ya mpinga Kristo, makafara, maroho ya shetani, ninayavunja leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho la hasara na madeni na ukame na ukaufu na jangwa, tangu sasa achia, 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 achia maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Inua sauti yako, endelea kuomba, endelea kuomba. Vunja, vunja manguvu ya laana, maroho ya kipepo, bomoa kila aina ya ukuta, maroho ya umaskini ya kurithi, generational curse, break it right now in the name of Jesus. Vunja kila aina ya laana za vizazi, vunja hivi leo maneno mabaya uliowahi kutamkiwa, vunja, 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 vunja. Haya, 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 huo moto wa Bwana, huo moto wa Jehova, huo moto wa Bwana ni huo unatembea. Nguvu ya Jehova ni hiyo inatembea. Naona malaika wa Bwana kama roho atumikao. Haya malaika, pita katikati ya watu hawa, ondoa kila aina ya laana, mapepo yote na waita. Haya, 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 toka, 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 toka. Huna mahali pa kukaa, huna mahali pa kukaa. Haya, toka. Mapepo yote, majini mahaba, huo moto, huo moto, huo moto, paka kule nje, paka kwenye majumba ya watu, paka popote pale dunia nzima, moto na radi na umeme, moto na radi na umeme, pigwa, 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 pigwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Vizazi vya laana, laana za ukoo, laana za familia, laana kwenye hii nyumba, ndipo zinapovunjika. Vunjika tangu sasa. Ndiyo, mapepo yote, hakuna mahali pa kujificha. Kila pete, kila mikufu, kila alama ya michoro na matatus ya mafreemason, niyo damu ya Yesu iliyojaa uhai wa Mungu mwenyewe. Haya, haya, toka, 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 toka. Hauna mahali ambako unakaa. Manguvu ya giza, maroho ya mauti, roho za kichawi, roho za kiganga, achia tangu sasa, achia kila mahali ambako ulifungwa na mapepo, kila aina ya vitu vilivyochukuliwa kwenye mwili wako. Ni huo moto wa Bwana, ni huo moto wa Bwana, ni hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndio, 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 mpaka kule nje hakuna kitu kinachobaki, hakuna jiwe linalobaki juu ya jiwe jingine ambalo halitaondolewa. Haya, jivue upesi, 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 jivue, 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 upesi, upesi, achia, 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 achia kila aina ya mapepo, manguvu ya giza, mizimu ya bibi na babu, mizimu ya ukoo, mizimu ya familia. Haya, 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 jivue, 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 upesi. Achia, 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 paka kule nje, paka kule gorofani, paka kule kwenye viti. Roho Mtakatifu tembea kiti kwa kiti, kiti kwa kiti, kiti kwa kiti. Ni saa ya ukombozi, ni saa ya kufunguliwa, ni saa ya ukombozi. Kila aina ya magonjwa ambayo watu hao wamebeba, kansa, uvimbe kwenye tumbo la uzazi, maumivu ya uti wa mgongo, maumivu ya kifua, kansa, magonjwa ya figo, magonjwa ya moyo, magonjwa ya kisukari, ninayalani kwa laana tangu sasa. Haya, toka, toka roho ya mauti, toka magonjwa, achia watu hawa. Ninayeyusha uvimbe, vidonda ambavyo havikauki, vidonda vya sukari, napitisha damu ya Yesu kwenye hicho kidonda tangu sasa. Kauka, kauka, kauka kama ule mtini ulivyokauka, nami ninakulani, kauka kwa jina la Yesu. Mauti ya kila namna, magonjwa ya uharibifu, laana za kila namna, magonjwa ya kurithi, magonjwa ya ukoo, magonjwa ya familia, Ninawaapiza hivi leo, achia watu hawa, toka tangu sasa, toka kwa damu ya Yesu. Baba, ninawaombea watoto wako jioni ya leo, wote ambao wamepita kwenye mapito ya kuvunja mahusiano na mioyo yao imejawa na ghadhabu na hasira na mioyo yao ina uchungu ndani yao. Baba, ninaomba uwaponye jioni ya leo. Ninawaombea wale ambao wana marafiki ambao si sahihi, Bwana ukawatenge, acha wakabaki wakiangalia punda, kwa damu ya Yesu Kristo Mwokozi, mwana wa Mungu. Wabariki watoto wako walioko hapa, bariki maisha yao, fungua milango yao e Bwana. Ninawaombea wale walioko ughaibuni, mataifa mbalimbali duniani, na wengine wametoa sadaka ya t-shirt hizi e Bwana. Ninaomba wabariki, Mungu wa rehema. Ninawatamka kwenye madhabahu hii e Bwana, baraka za Ibrahim ziwe juu yao, baraka za Ibrahim ziwe juu yao. Bariki uzao wa tumbo la huyu mwanamke, bariki watoto na familia hii ambayo ina shida, inapita kwenye madeni na ufukara na umaskini. Bwana, uwafungue watoto wako kwa damu yako ya thamani. Jambo jipya likatokee katika maisha ya watoto wako. Ni hawa ninaowaombea, ni hawa ninaowafunika na damu ya thamani. Naziombea ndoa zenye migogoro, wape amani, majini mahaba kwenye hizi ndoa, kila aina ya mafarakano yaliyotupwa kwenye familia, jioni ya leo ninawaapisha, toka, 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 toka kwa damu ya Yesu Kristo. Kila aina ya roho nzito, roho nzito, roho nzito, moyo wa bumbuazi, achia watu hawa. Baba, ninawaombea, ninawafunika na damu yako ya thamani. Ninawaombea vijana wa kiume na wa kike, e Bwana, ambao wamemaliza vyuo vikuu hivi punde, wengine hata hawana elimu ya chuo kikuu. Angalia michoro walio nayo. Oh Baba, uone machozi yaliyo katikati yao, ufanye njia mahali pasipokuwa na njia. Ninawaombea vijana hawa, onekana kwenye maisha yao. Jesus. Vijana walioko hapa, inua mkono wako juu. Nataka niombe kwa ajili ya vijana tangu miaka 18 au chini ya hapo mpaka miaka 45 mpaka 50. Let me pray for you. Ni zaidi ya 90% ya watu hawa. Mungu Mwenyezi, angalia mikono ya vijana hawa walioinua mikono yao juu. Na kwenye mikono hii wana michoro, e Bwana. Hiyo michoro ikiwa waliichora kwa mawazo yao na ikiwa waliichora kwa mikono yao, ninainua damu ya Yesu Kristo na ile chupa ya damu na machozi yakayo kwenye madhabahu. Ninachora huo mchoro sawasawa. Baba, ninaachilia maono na ndoto ambazo vijana hawa wanazo, e Mungu wa rehema. Ninaomba asiwepo hata mmoja ambaye future yake itaharibika. Ninaziombea hatima za watoto wako, ninaziombea future zao sawa sawa na Yeremia 29:11, kama ulivyosema unawawazia mawazo ya amani, una future ya amani juu yao, una plani juu yao ya kuwafikisha mahali ambako wanapaswa kufika. Baba, ninaomba utimize ndoto zao, timize maono yao. Sante kwa ajili ya wale ambao wamejitambua, lakini nawaombea na wale ambao bado hawajajitambua. Wengine ni mizigo kwenye nyumba za wazazi wao, wengine wanavuta bangi. Ninawaombea kwa majina yao, ninawaombea na kuwatangazia ukombozi na msamaha wa dhambi kwa damu ya Yesu Kristo. Wengine ni vibaka, wengine ni walevi. Baba, ninawaombea. Asante Yehova, maana mwanamke huyu hakunyonyesha teja wala hakunyonyesha kahaba wala changudoa. Ninawaombea watoto hawa, ninawaombea vijana wote kwa majina yao. Wabariki e Bwana, na uso wako ukae pamoja nao daima. Timiza ndoto zilizoko hapa. Uliyembadilisha Sauli akawa Paulo, kambadilisha Simeoni akawa Petro. Naomba wabadilishe kifikra, kimtazamo Baba, na kiroho, jambo jipya likaonekane katika maisha ya watoto wako. Bariki mipango ya vijana wote kwa damu ya Yesu Kristo, damu inenayo mema kinyume cha mabaya. Wote tuseme amen.
Jesus. Inua mkono wako juu. Nataka niombe kwa ajili yako, inamisha kichwa chako. Baba, saa imefika tunapofunga ibada hii. Asante kwa ajili ya wale waliotusikiliza mahali pote duniani, mataifa yote duniani, na asante kwa jinsi unavyowapigania wale diasporas. E Bwana, wabariki katika nchi zao na mahali ambako umewatuma kuwa abroad. Bwana, wabariki kama ulivyombariki Isaka, kipimo kimoja kwa 100 ni haki yao. Bwana, ukawabariki katika hayo mataifa ya kigeni, wakawe na nguvu na uwezo na neema. Ninawaombea wote walioko hapa kwa majina yao, ninaomba watunze, wabariki wanaporejea majumbani, naomba uwalinde. Wanaotuangalia kwa television na radio, Bwana uwatunze, wapiganie mahali popote walipo. Ninawafunika na damu ya Yesu. Acha ndoto zao zikapate kutimia. Bariki jioni ya leo na usiku huu uwe wa baraka. Wabariki waingiapo, wabariki watokapo, tangu sasa na milele. Mungu Mwenyezi, tunazo sadaka za shukrani. Naam, ninakusihi uzikubali dhabihu na sadaka hizi. Usibarikie e Bwana kazi za mikono yetu. Utukubali Mungu Mwenyezi sisi na sadaka yetu, na uwabariki watu wako na kuwazidisha daima. Baraka ya Ibrahim iwe juu ya kanisa lako sasa na hata milele. Amen. Pokea mbaraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na akupe amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo. Uitwe heri na mbarikiwa. Baraka za Ibrahim na ziwe juu yako. Tazama tumekubariki nawe utabarikiwa daima. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Naomba ukae katika uwepo wa Mungu wetu. Na ninakuomba tafadhali chukua sadaka yako nzuri sana ya baraka. Unapochukua sadaka yako unakuomba mwambie Mungu hekima ya Ibrahim, kibali cha Ibrahim. Naam, baraka za Ibrahim na ziende pamoja nami na sadaka yangu. Toa sadaka yako ungali ukiomba na kunena. Na Mungu Mwenyezi akupe usiku wa baraka. Kumbuka kununua t-shirt pale nje na praise team tafadhali chagueni size zenu pale kwa idadi ya watu wote na rangi ambazo mtasimama nazo hapa katika huduma ya kitumishi. Tunafikia mwisho wa ibada hii ya baraka ya masifu ya jioni. Naendelea kuwakumbusha wote wanaotusikia kwa njia ya radio, wanaotusikiliza kwa njia ya TV online na kwa njia ya Upendo TV juu ya ibada ya Ijumaa, ibada ya Ijumaa ambayo ni ya maadhimisho ya siku 40 ya mfungo. Tafadhali, ibada itaanza saa 12 jioni. Karibuni tushiriki katika hayo maombi na ibada hiyo takatifu. Akubariki Mungu Mwenyezi sasa na milele. Tumsifu Yesu Kristo.